Nawe hebu tujitose katika mchezo wa ndondi ambao tunajua mwezi Januari kulikuwa kuna maneno mingi kweli kweli yaliyotandaa na kuzagaa hapa nchini Kenya, hasa baada ya Karim Mandonga mtukazi kutoka kule Tanzania kuja kutupigia bondia wetu ambaye ni Daniel Wanyonyi kupitia kwa knockout. Wanyonyi weekend hii amepigana na bwana mmoja anayefahamika kama Charles Kakanda na akamtandika katika raundi ya 6. Na weekend hii hii ambapo yule mtukazi Karim Mandonga alimtandika tena mpinzani wake kutoka kule Uganda. Sasa Daniel Wanyonyi ameomba tena akisema, bwana mleteni, ile ilikuwa tu ni trailer, mleteni nimuoneshe movie kamili. Huyo mtukazi Karim Mandonga alipata bahati siku ile na mkamia na damu yake ni halali kwangu. Je, uwezekano wa ngumi hizi ama pambano hili hatimaye kufanyika tena la marudiano itawezekana? Hebu tumsikie Daniel Wanyonyi akizungumza baada ya kupata wadhamini wapya.
Fight iliendelea mzuri, lakini mimi na win huyo nini Mandonga, sijui Mandonga kutoka Tanzania, lakini fight ilikuwa Kenya, ilikuwa mzuri sana. Kampani ya Betnare ilikuja nje, ilisema ati no, iko fight ilikuwa sawa, lakini waligawa nini win kwa Mandonga, wacha twende Uganda wapigane na nini na Mandonga Uganda huko, kama iko Kenneth anatoka Uganda. Kampani hiyo asante sana Betnare Company kuja kusapoti sisi kuweka fight Uganda. Uganda yote mimi nakuja. Huyo Mandonga sijui Mandonga, wacha kuje Uganda tupige yeye, alianguka chini. Mimi naambia we kama Betnare tulikuwa nayo pamoja. Asante sana Betnare. Uganda tunakuja. Mandonga anaanguka chini. Wacha ya kuje Uganda tutapiga huyo.
Sasa saa hii ili pigano lilikuwa Kasarani, hata nyinyi mliona tofauti ilikuwa. Benare wamesimama na mimi, sasa kazi ni tofauti. Hata hilo pigano tukirudiana hiyo rematch ya Mandonga, matokeo itakuwa ni kama haya yayo. Kazi yangu ni makeio tu sasa. Mi ni kupigana kwa ring, Betnare ni kutupangia hizo shughuli zingine zote. Hiyo ni kumaanisha shughuli zote kuhusu michezo, usafiri, gym, shughuli zote wao wananisimamia, na nasema asante sana Betnare, na naomba pia kampuni zingine zikijitolea kama Betnare, tashukuru sana Kenya, na pia maboksi wengine wakipewa nafasi kama hizi tutafurahia.
Hii fight imepita ilikuwa na siasa kidogo, iliisha. Nafikiri tulisolve kama commission ikaisha, na tunangojea, nafikiri on Friday tutakuwa na meet na Betnare na commission na chairman Ruben Dolo na board members kama Mlinge, Swale Mlinge, Mheshimiwa Swale Mlinge, tutameet nao na Betnare, tutakaa on Friday ndio tunegotiate vile sasa fight yake itakuwa ni hii mwezi inakuja ama earlier ama mwezi wa tano katikati. Tutajua by Friday, tutawapatia ripoti by Friday ambao watarudia hizi mwezi inakuja tu, kama ni April ama ni May 5th.
So story na contract breach vile ilikuwa inasemekana and all that, it's an issue that itakuwa sorted because fight ilikuwa inaexpectiwa ikuwe tarehe 1.
Hiyo fight ingine imesongezwa mbele mpaka 30th, ambao sasa itabidi waongee na Mandonga wasikizane. Kama atakuwa ako ready kurudi kucheza na Wanyonyi watacheza, sababu sasa wanajua Betnare pia wamemsimamia. Kama hawa jamaa watakuwa wamesikizana Mandonga tarehe 30.
Daniel Wanyonyi akiwa na wenzake wanasema bwana, hata tutacheka nao hivyo hivyo hata kama mbaya ni Mandonga. Na Mandonga je, atakubali kuja kufanya pambano la marudiano? Nakumbuka wakati ule alipokuja Mandonga alisema akimwambia Wanyonyi, ukitaka utapigwa, usipotaka nitakupiga vile vile hata kama uko kwenu. Sasa hatujui tena kama itakuwa safari hii ni kulipa kisasi ama tena ni kukitonesha kile kidonda.